Wizara ya Afya nchini Tanzania imetoa ripoti kuhusiana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 pamoja na magonjwa mengine ya mlipuko. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya, amesema kwamba Wizara ya Afya imeendelea kufuatilia mwenendo wa magonjwa ya mlipuko. Hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko la wagonjwa wa mafua makali ya influenza na uviko 19. Magonjwa haya huenezwa kupitia majimaji kutoka kwenye mfumo wa njia ya hewa wa mgonjwa mwenye maambukizi na usambaa wakati wa kukohoa, kupiga chafya au kuzungumza. Vilevile, mafua makali ya influenza na uviko 19 huweza kuenezwa kwa kugusa mazingira yaliyochafuliwa na majimaji yaliyotoka kwa mgonjwa. Dalili za magonjwa haya ni homa kali, kikohozi, maumivu ya kichwa na mwili, mafua, kuwashwa koo na uchovu. Ndugu wananchi, takwimu za ufuatiliaji zinaonyesha kuwa kila mwaka katika kipindi cha mwezi Novemba hadi Aprili kunakuwa na ongezeko la ugonjwa wa mafua makali ya influenza na uviko 19 hapa nchini na duniani. Hali hii inatutaka kila mmoja wetu kuchukua tahadhari kwa kuzingatia yafuatayo: kufunika pua na mdomo wakati wa kukohoa au kupiga chafya, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono, kuepuka misongamano isiyo ya lazima, kuvaa barakoa unapokuwa na dalili, unapokuwa karibu na mtu mwenye dalili au ukiwa kwenye maeneo yenye msongamano, kuzingatia usafi binafsi na wa mazingira, kuwahi katika kituo cha kutolea huduma za afya kupata matibabu stahiki, vilevile kuepuka kujitibu au kutumia antibiotic bila ushauri wa wataalamu wa afya. Ndugu wananchi, vilevile wizara inapenda kutoa tahadhari ya ugonjwa wa homa ya dengue kutokana na maeneo mengine hapa nchini kuwa katika kipindi cha mvua za masika zinazopelekea kuongezeka kwa mazalia ya mbu. Homa ya dengue huenezwa na mbu aina ya Aedes ambaye ni mweusi mwenye madoadoa meupe na hupendelea kuuma nyakati za asubuhi, mchana na jioni. Dalili za ugonjwa ni pamoja na homa kali, maumivu ya kichwa na viungo, maumivu sehemu za macho na uchovu. Dalili za ugonjwa huu zinafanana za ugonjwa wa malaria.